Asante sana Mheshimiwa Dr. Slaa. Kaka Peter Madeleka, karibu.
Waandishi wa habari, habari za asubuhi. Ninashukuru kuwepo hapa nanyi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kuhusiana na swala hili ambalo limeibua mjadala mzito sana katika nchi yetu. Sote tunafahamu kwamba katika siku za hivi karibuni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia katika makubaliano na kinachoitwa serikali ya Dubai kutoka Falme za Kiarabu. Jambo hili limezua mijadala katika majukwaa tofauti tofauti, lakini katika nia tu ya kuonesha kwamba Watanzania wako macho na maslahi ya nchi yao. Sasa wajibu wa serikali katika mazingira kama haya ni nini? Wajibu wa serikali ni kuhakikisha inatoa elimu ili kila Mtanzania aweze kuelewa hichi ambacho kinataka kufanyika. Kwa sababu serikali yenyewe imekiri kwamba ina dhamira njema ya kufanya uwekezaji katika bandari yetu ili kuongeza tija na baadaye faida iweze kupatikana kwa Watanzania wote. Hilo sio tatizo kwa Watanzania. Watanzania wanahitaji kufaidika na rasilimali zao, bandari ikiwa ni moja kati ya rasilimali hizo. Kwa hiyo wajibu wa serikali sio kuwaita Watanzania majina wale ambao wanaonyesha mashaka au wale ambao wanashindwa kuelewa kile ambacho kinafanyika. Na tunatofautiana uelewa. Tunatofautiana uelewa kwa sababu jambo hili kwanza limekuja kwa dharura. Mheshimiwa Balozi Dr. Slaa amezungumza hapa siku ambazo bunge lilikuwa limetoa kama mwaliko kwa wananchi ili kuja kutoa maoni yao ni siku chache sana. Katika mazingira kama hayo usingetarajia jambo kubwa ambalo halina ukomo kimkataba watu waweze kulielewa ndani ya siku mbili au wiki moja. Kwa hiyo wito wangu kwanza kwenye wajibu wa serikali ni kwamba serikali ialike wananchi waendelee kulijadili swala hili kwa uwazi bila uoga. Masuala ya kuanza kuwaita watu wapotoshaji, hakuna mtu ambaye anamiliki ukweli. Hakuna mtu anayemiliki ukweli na hakuna mtu ana leseni ya kupotosha. Ikiwa kila mtu atapata ukweli, ikiwa kila mtu atapata ufahamu wa jambo hili kwa maana ya faida zake, hatuwezi kuitana wapotoshaji na wala hatuwezi kuitana wasema kweli. Wote tutakuwa katika mstari mmoja ambao unafanana. Jambo hili limegusa nyanja tofauti za kisheria, na ndio hapa ambako kunatengeneza mashaka sasa miongoni mwa Watanzania wengi. Kwa mfano, katika vigezo vyote muhimu vya kimataifa katika mikataba au makubaliano ya kimataifa, moja ya kitu ambacho huwa kinazungumzwa au kuangaliwa ili kuweza kuupa uhalali huo mkataba ni uwezo wa pande mbili zinazoingia katika mkataba, kwa Kiingereza wanaita capacity. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi, na pamoja na vigezo vingine vya kuthibitisha hiyo status ilionayo nchi ya Tanzania ni kiti kilichopo katika Umoja wa Mataifa. Nchi zote za dunia hii zina viti vyake kwenye Umoja wa Mataifa. Sasa tunaingia mkataba na serikali ya Emirate ya Dubai. Swali la kujiuliza, Dubai ni nchi? Kama jibu Dubai ni nchi, twende pale Umoja wa Mataifa, twende tukaangalie kama Dubai ina kiti pale. Lakini jambo lingine ambao wanadai Dubai ni nchi, sisi tuna mahusiano ya kidiplomasia na Dubai? Wala Dubai hawana mahusiano ya kidiplomasia na sisi. Tuna balozi aliye wa Tanzania katika Falme za Kiarabu na kadhalika. Falme za Kiarabu, kama sijakosea balozi atanisaidia, wanao balozi hapa, au kama hawana balozi hapa, wana balozi katika nchi zingine. Na ndio maana unaona huu mkataba ukiusoma vizuri unasema hata kama mahusiano ya kidiplomasia yatavunjika, mkataba utaendelea kuwepo. Maana yake ni nini? Dubai yenyewe kwa sababu sio nchi, haiwezi kuwa affected na mahusiano ya kidiplomasia ambayo pengine yatavunjika kati ya Tanzania na Umoja wa Falme za Kiarabu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo linahitaji ufafanuzi. Na nilikuwa nataka nitoe wito pia kwa waziri wa habari na teknolojia ya habari kwamba wizara yake ndio yenye dhamana ya kudisseminate information kwa watu na kuruhusu watu wajadili haya mambo. Asitishwe mtu. Serikali iwekeze vya kutosha kama ambavyo inataka kuwekeza kwenye bandari na vitu vingine, iwekeze kwenye swala la habari, watu walielewe hili swala vizuri. Mimi ninaamini kabisa nia njema, dhamira njema ya serikali ambayo inataka tuiamini katika swala hili itaeleweka kama serikali itawekeza sana. Swala lingine ambalo ni la muhimu, Mkataba huu ni kuhusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina pande mbili, Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo unapozungumza mkataba wa kuwekeza na kuboresha ufanisi wa utendaji wa bandari zetu zilizopo kwenye maziwa na zilizopo katika bahari kuu, ni pamoja na bandari zilizoko Zanzibar. Hawa Emirates, hawa Dubai hawa, tusipowaangalia vizuri, kesho wanaweza kwenda Zanzibar pale wakataka kuwekeza. Watawaambia bana, sikilizeni, mkataba unasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Is Zanzibar not part of the union? Zanzibar sio sehemu ya jamhuri? Ni sehemu ya jamhuri. Kwa hiyo wakienda kuwekeza hawatakuwa wamekosea. Na wakichukua mkataba huu kama ushahidi wakaenda kutushtaki katika mahakama za kimataifa, watashinda. Lakini kama vile ambavyo Dr. Slaa amezungumza hapa punde, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kila mtu ana wajibu wa kuiheshimu na kuitii chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza. Ukisoma kwenye nyongeza ya kwanza ya katiba hiyo inasema moja kati ya mambo ya muungano ni bandari. Nyongeza ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Kwa hiyo kama Zanzibar wanakuwa wametunga sheria yao, wana mamlaka yao ya usimamizi wa bandari ambao inaondoa bandari za Zanzibar katika usimamizi wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar inakuwa imevunja katiba. Na swala la kuvunja katiba ni swala ambalo halipaswi kuonewa aibu wala kuonewa haya, linapaswa lizungumzwe kwa uwazi kabisa. Zanzibar wasizani kama wako salama. I don't care mimi kuhusiana na Mtanzania gani anakuja kwenye madaraka, whether ni rais au ni waziri, anatoka upande gani wa Jamhuri ya Muungano. Ninachotaka kusema hapa ni utii wa katiba na sheria. Utii wa katiba na sheria kwenye masuala haya. Mtakumbuka hapa mwanzoni mwa miaka ya 90 Zanzibar ilitaka kuingia mkataba wa kujiunga katika nchi za Jumuiya ya Kiislamu OIC. Mnajua kilichotokea. Waziri wa mambo ya nje wakati ule alikuwa marehemu Balozi Ahmed Hassan Diria, na serikali ilikuwa ni serikali ya awamu ya pili. Tuliikemea Zanzibar. Tuliikemea Zanzibar na ikaachana na huo mpango, kwa sababu Zanzibar sio sovereign. Kuwa na serikali ni jambo moja. Dubai inaweza ikawa na serikali ni jambo moja, lakini Dubai kuwa na sovereign status hilo ni jambo lingine. Sasa serikali ijitokeze hadharani kwa utulivu, kwa upole, itoe maelezo ya kutosha uhusiano uliopo kati ya Dubai, kampuni ya DP World pamoja na serikali ya United Arab Emirates, kwa sababu kinachozungumzwa kwenye mkataba ni kitu kingine kabisa, lakini kinachokuja kutekelezwa na anayekuja kutekeleza ni mtu mwingine. Sasa tunataka kujua huyu DP World ndio Dubai, na je, Dubai ndio Emirate, kwa maana United Arab Emirates? Tujue haya. Tukishajua sisi hatuna shida, kwa sababu tumetoa dhamana kwa ndugu wenzetu wachache kuunda serikali kwa niaba yetu, wasimamie rasilimali ili tuweze kupata faida wote. Hakuna mtu anayepinga uwekezaji, hakuna mtu anayempinga rais, na kimsingi anapaswa kuungwa mkono. Juzi bunge limeambiwa, sijui kwa bahati mbaya, kwa uongo au kisiasa, kwamba Dubai inaruhusiwa kuingia mikataba ya kimataifa, whether ni ya kibiashara au ya kitu kingine chochote, na nchi nyingine. Huyo mbunge aliyekuwa akitoa mchango wake huo alinukuu ibara ya 117 ya katiba ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Ukiisoma na nakala tutawapa hapa, katiba ya United Arab Emirates ambayo inaundwa na Emirates 7 tofauti tofauti. Ukisoma ibara ya 117, hakuna mahala hiyo ibara inazungumzia uwezo wa Dubai au individual Emirate kwenda kuvuka mipaka kufanya mikataba ya kimataifa ya kibiashara au mingine na nchi nyingine. Kwa hiyo hilo ni swala muhimu sana. Sasa kama bunge linaweza likafikia hatua likadanganywa na likaegemea katika taarifa kama hizo ili kuweza kupitisha maazimio, tuna hatari kubwa sana kama taifa. Tukiingia kwenye matatizo tutakuwa tumeingia wote. Tukipata faida tutakuwa tumepata faida wote. Kwa hiyo ni jukumu la kila Mtanzania kujadili mkataba huu, kujadili swala hili, na mwisho wa siku tupate uelewa wa pamoja ambao utatuletea faida wote kama taifa. Lakini vinginevyo sitarajii kabisa kwamba serikali iwavunje moyo wale watu ambao wanaonyesha mashaka, wale watu ambao bado hawajaelewa, kwa kuwaita wapotoshaji, kwa sababu hakuna mtu mwenye uhalali wa ukweli.
Hakuna mtu mwenye hiyo leseni ya kumiliki uhalali wa ukweli. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nawashukuru kwa kuweza kutenga muda wenu na kuja kwenye press conference hii ambayo imeitishwa na Dr. Slaa, na tunaamini kupitia ninyi ujumbe ambao Dr. Slaa alikusudia kuufikisha kwa wananchi utafika. Lakini kwa kumalizia tu nimuite dada yangu Rose Mwakitwange ili na yeye aweze kufafanua mengine ambayo pengine yanaweza kaa yamesahaulika na yalikusudiwa kuweza kufikiwa kwa Watanzania wote. Asanteni sana.
Asante.